Weekend hii hapa Nay wa Mitego alikuwa na show yake Njombe. Sasa show hiyo haikufanyika, na moja kati ya kitu kikubwa ambacho anasema yeye Nay wa Mitego kwamba sababu za show hiyo kutokufanyika ni kwamba alinyimwa kibali kutoka BASATA. Mimi naitwa Dylan Sauti ya Mjumbe wa Burudani. Kuna mengi ambayo Nay wa Mitego ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, hususan kuhusiana na show hiyo, kwa nini haikufanyika, lakini pia kuna video clip ambayo inamuonyesha yeye akiwa anazungumza kuhusiana na swala hilo. Isikilize kwanza hii video alafu nitarudi.
What's up, what's up my people? E bwana, hii ni taarifa tu kwa ajili ya apologize kwa mashabiki wangu wa Njombe na Makambako ambako nilikuwa natakiwa kufanya performance siku ya jana tarehe 2 na leo tarehe 3 nilikuwa natakiwa kuperform Makambako. Licha ya kufika eneo la tukio, bahati mbaya kuna changamoto zimetokea, so imeshindikana kufanya performance. Najua watu wamekuwa disappointed, but kuna changamoto zimetokea. Kama nilivyosema, moja kati ya changamoto kubwa ambayo imetokea, watu wanaohusika na vibali kwa ajili ya kufanya performance kwa ajili ya show walidai kwamba BASATA waliwaambia wasitoe kibali chochote kinachohusiana na mimi kufanya performance. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imefanya hizi show zisifanyike, but nalifanyia kazi hizo, ni changamoto tu. Watu wangu wa Makambako na Njombe tutaonana very soon, hili swala tukishaliweka sawa.
Kama ambavyo umemsikia hapo, Nay wa Mitego anafunguka na kusema kile ambacho kiliendelea kwa ujumla na kwa sababu gani show hiyo haikufanyika. Sasa baada ya kuposti video hiyo hapo, aliambatanisha maneno kupitia ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo ameposti. Anasema kwamba nimeomba BASATA Tanzania watoe barua rasmi ya mimi kutokuruhusiwa kufanya show nchi hii. Kama ndiyo ipo hivyo na si kihuni kama wanavyofanya kupiga tu simu kuwa nisipewe kibali kufanya show. Umeona sasa hapa anasema kwamba amewaomba BASATA watoe barua rasmi kuwa yeye haruhusiwi kufanya show nchini, kwa maana kwamba Tanzania haruhusiwi kufanya show Tanzania. Hivyo anasema kama ndivyo hivyo si kihuni wanavyofanya kupiga tu simu, kwa maana kwamba yeye alipigiwa tu simu akamwambia bwana hamna kupewa kibali cha kufanya show hiyo. Kwa mujibu wake yeye ndivyo ambavyo amesema hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hivyo. Lakini sio hivyo tu, kupitia pia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kuna ambayo pia aliandika masaa machache yaliyopita kuhusiana na hichi ambacho kimefanyika, ni sababu gani imepelekea yeye asifanye show hiyo. Anasema kwamba nilikuwa na show jana Njombe na Makambako, ilikuwa ni leo but show hazijafanyika cause BASATA waliwapigia simu watoa vibali na kuwaambia wasinipe kibali cha kufanya show. Nimeomba BASATA watoe barua rasmi kama mimi siruhusiwi kufanya show nchi hii, sio kienyeji hivi kama walivyofanya kutiana hasara. Show zimeandaliwa mwezi mzima, harama kibao, alafu unakuja kupiga simu kirahisi tu, hamna kutoa kibali. Sasa hii ni post ambayo ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, akiwa na maana kwamba sasa rasmi ametuma barua BASATA na kuwaambia kwamba jamani, kama ipo hivyo kama mimi nisifanye show nchi hii niambieni, kuliko kupiga tu simu moja. Anasema kwamba ametumia gharama kubwa, show imeandaliwa mwezi mzima alafu haijafanyika, mashabiki zake wanamchukuliaje kwa upande wake? Ndicho ambacho anakimaanisha hapa. Sasa show haijafanyika huko Njombe na Makambako kwa sababu ya kunyimwa kibali na BASATA. Una kipi cha kushauri hapa? Una kipi cha kuandika kupitia hichi ambacho nimekuletea mimi hapa? Andika kuna comment hapo chini, unamshauri nini Nay wa Mitego? Lakini pia wewe kama shabiki wa Nay wa Mitego ambaye huko Makambako huko Njombe show haijafanyika, una kipi cha kumwambia Nay wa Mitego? Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Ushauri wako uniupe pia kwa BASATA, andika hapa. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Sisi kama Mpenja TV, nguvu kubwa na shavu kubwa tunapewa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka nchi mbalimbali, China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu analeta katika nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Ofisi zao zipo Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia huduma bora kutoka Toshkago. Mizigo yako itafika kwa gharama nafuu, lakini kwa gharama nzuri sana. Nikupe taarifa wewe ambaye haufahamu au haujui chochote kuhusiana na Vunja Bei. Wanauza nguo kali mpya za mwaka 2023, lakini pia sio nguo tu, jezi za Simba na Yanga zipo pale, wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Jezi pia za Singida zipo pale, lakini mikoani pia wanapatikana. Achimwene, usafiri ulio bora sana. Kama una safari ya kwenda Mbeya, da Mbeya, unajiuliza usafiri gani mzuri, watafuti Achimwene. Wameleta mabasi mapya VIP kwa shilingi 55,000 tu. Ofisi zao ziko Mabibo, ziko Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
What's up, my people? E bwana, hii ni taarifa tu kwa ajili ya apologize kwa mashabiki wangu wa Njombe na Makambako ambako nilikuwa natakiwa kufanya performance siku ya jana tarehe 2 na leo tarehe 3 nilikuwa natakiwa kuperform Makambako. Licha ya kufika eneo la tukio, bahati mbaya kuna changamoto zimetokea, so imeshindikana kufanya performance. Najua watu wamekuwa disappointed, but kuna changamoto zimetokea. Kama nilivyosema, moja kati ya changamoto kubwa ambayo imetokea, watu wanaohusika na vibali kwa ajili ya kufanya performance kwa ajili ya show walidai kwamba BASATA waliwaambia wasitoe kibali chochote kinachohusiana na mimi kufanya performance. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imefanya hizi show zisifanyike, but nalifanyia kazi hizo, ni changamoto tu. Na watu wangu wa Makambako na Njombe tutaonana very soon, hili swala tukishaliweka sawa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.